Zuena si nimemfunga hapa? Wakauge. Atakuwa ameenda wapi huyu? Yaani dakika 2 tu hapa eti ametoka. Au ndo atakuwa ashaanza. Dakika 2 nyingi eti hayupo. Zuena huyu. Shaanza umalaya sasa. Atakuwa amekimbia wapi muda huu? Sasa sawa. Sasa ili tuwahi kumtafuta sasa, kama tunamkosa tujue. Oa. Ai! Unajua mdogo wangu, mimi najua unasikitika kuhusu upoteaji wa Zuena, na sio wewe tunaosikitika mdogo wangu, hata mimi ni hivyo hivyo. Na ukizingatiwa huyu Zuena tuliachiwa kama ulisi, japokuwa tulikuwa tunajitahidi kumwangalia kwa jicho la tatu, lakini amepotea. Ila tu mimi naomba nikwambie, tutazidi kupambana kwa juhudi, mimi nahisi tutampata. Najua unasikitika sana kwa kuwa ulikuwa ushazoeana naye, ila tu ambacho mimi nakuomba usilie sana mdogo wangu, tulia, vuta machozi mdogo wangu, na imani tu tutamuona. Sawa, tulia mdogo wangu, Zuena tutamuona, tutampata.
Hii ndio namba 7 hii, CR7. Eh bwana. Mvua zinanyesha, vijana wako bize tu kwenye vijiwe. Simba, Yanga, Ihefu, sijui nini. Mimi nalima. Afu linakuja jinga jinga linakuja, cheki muhindi umekomana. Labda nisiwe mimi mwenyekiti. Eh bwana. Chumia juani ulia kivulini.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Mr.
Kwanza pole na kazi mwenyekiti.
Shondo. Asante. Karibu.
Sasa mwenyekiti, mimi bwana sijaja kuongea mengi na wala sijaja kukaa.
Ndio.
Kama unakumbuka vijana wangu mimi walichukuliwa na Mr. Upudo. Waende sijui kumpetipeti Mrs. Zoo ili azaezae vizuri. Mwenyekiti, taarifa niliyoipata mbuzi wa bwana Upudo ameibiwa. Kama mbuzi wa bwana Upudo ameibiwa na mbuzi wangu mimi vijana wangu itakuwa ameibiwa.
Sasa mbona umekuja umepani?
Yaani mwenyekiti unazungumzia kupaniki kwangu mimi. Kupaniki ni lazima. Kwa sababu gani? Vijana wangu wale wawili wale, vijana wangu walikuwa bado hawajamaliza kusoma. Walikuwa bado wanasomea kozi ya biashara PCCB Marekani. Leo hii tu kiolera olera wanakuja tu wanapotea. Mwenyekiti, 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 nimekuita mara hizi mara tatu. Mimi Shondombwi mwenyekiti, kama umeshazoea kupokea pokea vitu mwenyekiti, umeuvaga mkwambe kwambe.
Mimi ndio mwenyekiti. Si umekuja kwangu unaniamini? Mimi ndio mwenyekiti. Sikiliza. Nitawaita wanakijiji, halafu tutawatafuta hao mbuzi. Kwani shida iko wapi?
Hapana mwenyekiti, hapana. Kwa sababu gani? Mimi najua nyie watu wa sheria nyie, cha kwanza ni kula rushwa. Hicho cha kwanza, cha kwanza ni rushwa. Kama mwenyekiti umekula rushwa, nakwambia vijana wangu watakutokea puani mwenyekiti.
Sasa rushwa tena imetoka wapi?
Tusionane wabaya kijiji hiki. Mwenyekiti, mwenyekiti, nimekuita mara tatu mwenyekiti. Mimi nahitaji vijana wangu bwana, wende wakasome bwana mwenyekiti.
Basi sawa, basi sawa.
Sio sawa sawa tu hivyo. Wewe hapa tu una enjoy, mimi vijana wangu kwa sasa hivi wanasoma. Mwaka ngapi yule wanamaliza chuo?
Sawa Shondombwi, sawa.
Mwenyekiti, nadhani umenielewa.
Nitaita wanakijiji, tutatafuta hao mbuzi. Shida iko wapi baba? Tusigombane.
Haya, tumeelewana mwenyekiti. Na akili mwenyekiti, mimi na akili. Vijana wangu mimi pale natumia gharama kubwa bwana. Wewe mwenyekiti wewe vipi?
Eti una akili. Haya bwana Shondombwi.
Mimi mwenyekiti naenda.
Nitaita wanakijiji baba.
Mwenyekiti mimi nimemaliza.
Hamna haja ya ugomvi, tutawatafuta hao mbuzi, tutawapata.
Sawa, wewe endelea na kazi zako bwana, mimi nimemaliza.
Kazi kazi. Wewe unaona ni kazi kazi.
Vijana wangu wale bwana.
Tumbo likilia utaelewa anachokifanya hapa. Kazi kazi. Hawa vijana wa siku hizi wakoje? Kazi. Bwana Upudo, Upudo.
Aha, Mtwale, karibu.
Asante. Vipi kumekucha bwana Upudo?
Ah, tunamshukuru Mungu bwana, kumekucha.
Naona huko unarekebisha sehemu ulizoweka kuku zako.
Narekebisha ndugu yangu.
Naona kama yaani hauelewelewi hivi. Vipi, kuna shida gani bwana Upudo?
Mwenyekiti, hujui kama na matatizo yanayonikumba kweli?
Matatizo gani? Yale sasa ni matatizo. Ngoja nikwambie bwana Upudo. Ngoja nikwambie kwa kukusaidia tu sawa. Haujui kula na wenzako bwana Upudo. Eti na huzuni. Si ulikula kuku peke yako wewe? Na nilikueleza kabisa naomba kuku hata mmoja. Lakini ukaona paja, ukashika paja ukala peke yako. Sasa baba, Ijumaa tatu utanikuta pale. Ndio utajua kama mimi ni mwenyekiti au la. Baba, sitakaa upande wako.
Mwenyekiti, sikia. Mimi naomba tu yale kule tufanye yaliisha. Sasa hivi tuendelee na mengine. Naomba ukae upande wangu tujue jinsi gani tunampata Zuena, maana nahisi msaada wangu mkubwa ni wewe mwenyekiti wa kijiji.
Mimi tena nikae upande wako mimi tena mwenyekiti. Tudili na Zuena. Zuena gani? Bane, Ijumaa tatu mimi ndio mwenyekiti. Nitakuwa nimekaa pale mbele pale hivi. Yaani nimejaa hivi. Kizuri kula na wenzako, jifunze kuishi na watu. Fadhila hulipwa. Baba, bye bye. Ijumaa tatu.
Michosho bwana, usione sasa hivi muda mwingi nakaa na wazawaza. Nafikiria sana juu ya uondokaji wa Zuena. Yaani mazingira ambayo Zuena amepotea bado sijaelewa kabisa. Na ukizingatia Zuena tumeasiwa mbuzi wa ulisi. Kama unavyojua vitu vya ulisi. Inawezekana sisi tukachukulia masiala hivi, kumbe pengine mle kuna mambo ya mizimu. Si unajua tena mambo ya watu wa kizamani hao.
Kwa hiyo maana yake nani, unajua bana, wewe Upudo ni rafiki yangu sana yani, sana yani, na tumetoka wote mbali sana yani.
Naelewa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huyo Mrs. Zoo maana yake amepotea mazima kabisa?
Juzi tu tumezunguka kila sehemu, Hadi Nyamisundo huko tumepita, lakini hamna hata mafanikio yoyote.
Cha kushauri tu nikushauri kitu hiki kimoja.
Kitu gani?
Mi bana na rafiki yangu anaitwa Kamchape.
Kamchape?
Huyo huyo. Yaani huyo ndo mganga, yaani ndo mganga wangu, yani hatari. Yaani usikia hatari kabisa, yani hatari kabisa yani.
Unamwamini?
Namwamini sana yani. Kwa hiyo nikusimulie tu kisa tu kidogo kimoja. Huyo mganga kuna siku moja aliibua nani gunia la nini, gunia la mihogo. Alichomfanyia yule aliyemwibia nani hilo gunia la mihogo, alitumia kumgeuza ile miguu yake akamwekea vimiguu vya kuku. Yaani mpaka sasa hivi rafiki yangu huyo mganga Kamchape mimi mwenyewe yani ni vurugu.
Sawa.
Usikie ni vurugu, ni vurugu kweli kweli rafiki yangu.
Sawa, ni kama yananiingia, ila Kamchape.
Majini ya kwetu, majini ya Kigoma, majini ya Kibondo, majini ya Buhigwe. Karibuni, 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 karibuni vijana, karibuni.
Asante mganga.
Karibu.
Tawile.
Kabla hujafika matatizo yako nishaona.
Tawile.
Karibuni.
Unajua bana rafiki yangu nani Kamchape, wewe bana rafiki yangu sana muda mrefu, tumefanya kazi wote sana yani nini. Kwa yani wewe tuseme yani rafiki yangu mara tumeshibana sana yani, rafiki yangu yani wakufa na kufufuana yani. Kwa hiyo nilikuwa nimuone nimlete huyu nani rafiki yangu nani Upudo, kwa sababu na yeye ana shida pia, labda na yeye kwa kuwa bana yeye ni mtu mzima sio kipande, anaweza kujitetea.
Asante, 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 asante. Kijana.
Naam.
Bora kama una wasiwasi. Una matatizo gani kijana?
Mganga, mimi nimekuja
Ndio.
na matatizo.
Ndio.
Mbuzi wangu amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja nisaidie mganga.
Sawa sawa.
Amenieleza ndugu yangu hapa kwamba unaweza kunisaidia matatizo yangu.
Asante. Mimi naamini tatizo limekwisha. Sharti ya kwanza inatakiwa utafute paka mwenye macho matatu.
Paka?
Mwenye macho matatu. Mbona kama unastuka? Na masharti ya pili inatakiwa utafute mkojo wa kuku. Sharti la mwisho, tafuta mavi ya nyoka. Ukishapata hao, mbuzi wako anapatikana.
Kamchape?
Naam.
Masharti yote mbona magumu? Nilikuwa naomba unipunguzie kidogo masharti.
Kama umeshindwa, unaweza ukaondoka na mbuzi wako akala. Toka!